Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na niulize swali dogo la nyongeza. Katika jitihada za kuboresha miundombinu ya elimu mkoani Lindi, kwa misimu miwili mitatu iliyopita tulikubaliana kukata fedha kutokana na malipo ya korosho shilingi 30 kwa kila kilo ili kukarabati miundombinu na kujenga miundombinu mipya. Sasa iko miundombinu ambayo ilianza kujengwa, kwa sababu ya hali ambayo sote tunaijua, miundombinu hiyo sasa imesimama kwa sababu hiyo fedha haikupatikana. Je, serikali iko tayari kusaidia kumalizia miundombinu hii katika mkoa wa Lindi hasa upande wa elimu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni nia ya serikali kuendelea kukamilisha miundombinu ya elimu na hasa ile ambayo imeanzishwa na wananchi, na ndio maana tumepeleka fedha za FFR Januari. Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo imepitishwa zaidi ya bilioni 90 inaenda kusimamia miundombinu ya elimu. Naomba nipokee maombi ya Mheshimiwa mbunge, tutazingatia maoni yake. Asante.
Asante kwa majibu mazuri.